Liz TV ni mwendo wa kufurahi.
Ni kwa sababu anaondoka Tanzania, anarejea nyumbani kwao Senegal kwa ajili ya mapumziko ya msimu. Sakho aliumia kwenye mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar, kwa hiyo hakupata nafasi ya kusafiri kuja na timu huku. Kwa hiyo akaanza mipango ya safari ya kuondoka kurejea kwao. Kwa hiyo wakati anaondoka ikabidi aseme goodbye Tanzania, na ukiachilia mbali goodbye Tanzania, vile vile amewashukuru mashabiki wa mpira wa Tanzania kwa sababu huu ndo msimu wake wa kwanza akicheza mpira hapa Tanzania, na amepokelewa kwa fahari kubwa na kwa shangwe kubwa. Kwa mtu muungwana lazima awashukuru watu ama wenyeji wake ambao ameishi nao kwa takriban miezi 10 kwa amani na upendo. Ndio maana akawashukuru, lakini vile vile akawaaga. Haina maana yoyote ya kwamba anaondoka kwa maana ya moja kwa moja, bali anakwenda mapumziko. Mapumziko yakiisha atakuja tena kuendelea na shughuli zake. Kipindi cha nusu msimu ni kocha mzuri, na ukiangalia viwango vya magoli kipa wetu wote watatu hivi sasa, kwa maana ya Aish Beno pamoja na Ali Salum, wamekuwa na viwango vizuri sana. Yote hiyo ni kazi nzuri ambayo imefanywa na Tyron. Tyron amepata dili Afrika Kusini kunako klabu ya Orlando, na yeye amechagua zaidi kwenda huko kwa sababu kwanza ni nyumbani kwao, kwa maana Afrika Kusini, anakwenda kupata fursa ya kuwa na familia yake karibu, lakini kama haitoshi ni dili nono kwake, na Orlando ni klabu kubwa Afrika Kusini. Msouth Africa yoyote akipata kazi kunako klabu ya Orlando inakuwa ni fahari kwake, kama ilivyo Tanzania hii, mtu akipata kazi kunako klabu ya Simba inakuwa ni sehemu ya fahari kwake. Kwa hiyo kwake yeye chaguo lake bora limekuwa ni Orlando, na tayari ameshakamilisha taratibu zote. Mechi yetu ya kesho dhidi ya Mbeya Kwanza itakuwa ni mechi kwa ajili ya kumwaga na kumpongeza na kumtakia kila la heri. Sisi kama Simba ni pengo kubwa, lakini hakuna namna, maisha ya mpira ni hayo ya kuhama kutafuta sehemu nzuri zaidi. Na baada ya yeye kuwasilisha maombi ya kuondoka, moja kwa moja tumeingia sokoni kutafuta kocha mpya wa magolikipa. Kwa hiyo kuafika kesho asubuhi kocha mkuu mpya wa Simba atakuwa ameshafahamika, na baada hapo tutaanza mchakato wa kutangaza kocha wa magolikipa.
Kwa haya na mengine mengi usiache kusubscribe Liz TV.